Okay, ladies and gentlemen, 2025 success is coming. Bana, kuna story kubwa ambayo inachukua nafasi mitandao huko ya kijamii, mapovu mazito kwa mtu mzima Beka Flavour, msanii wa Bongo Flava mwenye sauti ya dhahabu. So bana, kuna taarifa utakumbuka, Mbosso sadikia kwamba ana tatizo la ugonjwa wa moyo. Kwa ni tatizo linalomsumbua muda mrefu sana. Sasa juzi kati hapa alikuwa hospitali na nini, ikaonekana kama noma sana kwa Beka Flavour, wanadawa wamemwandama sana kwamba unazingua. Anasema niliona taarifa ya Mbosso kuumwa, alipost status, nilimcheki kumpa pole, lakini kwenda kumuona mambo yaliingiliana, na siku niliyokuwa naongea naye aliniambia ameshatoka hospitali. Kama bado angekuwa amelazwa hospitali ningeenda na nisingejishoot video kuposti mitandaoni. Sio lazima ukienda kumuona mgonjwa ushoot na uposti ili watu wajue kama umeenda kumuona mgonjwa. Sasa noma sana. Wakati napiga video kwenye comment nikaona vituko kinoma, yani vile ambavyo sasa Beka Flavour ameamsha hisia za watu huko. Abdalla Sore anasema wewe nenda kamuone, usianze kupangia watu utaratibu wao. Agnes Masua anasema hujaomba kumuona, punguza kelele hapo. Noma sana. Douglas Deus anasema wenye utu huwa hawatangazi, ila sio na utu ndani yao wanataka mambo yao yao haya sana bana. Anasema Beka huko sahihi. Lakini pia Impress Cindy anasema na mbona umejiposti, ulisema ungeenda kumuona. Ungejijulia mwenyewe kuwa ulitaka kwenda ila ukapata ukaona kashatoka, punguza kelele za chura. BTS Benito anasema uko sahihi, yani watu wakifanya kitu mpaka dunia nzima ijue, wewe ona hata misaada mpaka wajiposti. Mungu atusaidie kwa kweli. Lakini Nanana Mishia anasema mbona wewe umesema kama ulimcheki na kumpa pole, kwani ukimcheki mtu kumpa pole lazima useme? Noma sana. Fans bwana anasema na kama unataka mpige picha, utakataa wewe acha zako. Lakini pia Shamiri Paulo anasema sasa mbona unajieleza sana kwenye hamna, kwani kumuona lazima hospitali tu. Bana noma sana. Bana mambo ni mengi sana yametokea huko kwamba watu wengi upendo wanauonyesha, unajua upenda sana kuonyesha wazi kwamba ameenda kumuona fulani na vitu kama hivyo. So Beka Flavour amekutana na mapovu mazito sana kutoka kwa wadau. Wadau wa mind kwa bwana namna gani? Bana ndio hivyo, bosi nasadikika anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Sasa iko hivyo na hali yake of course inaenda vizuri kama alivyosema Beka Flavour mwenyewe kwamba alienda hospitali, alishindwa kulingana na dharura aliyoipata, lakini mtu mzima Mbosso alimwambia bana nimeshatoka hospitali. Ladies and gentlemen, bana 25 success is coming. Tunaomba Mwenyezi Mungu bana afya ya Mbosso pia endelee kuwa imara na hata ugonjwa mwana siku ambao anao Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumpa afya tele, kwa sababu kila mmoja na udhaifu wake. Ni mambo magonjwa yetu ambayo yanatukuta tuko duniani. Kwa cha msingi ni kuendelea kwamba Mwenyezi Mungu atupe siku za kuishi, lakini tuendelee kuona mziki ambao anaofanya Mbosso, ingawa da kaishaacha bana, kaishaiachia lebo ya WC bana mambo yake na sasa na mambo yake, na jambo zuri kabisa hakutozwa fedha yote ile tu kwa sababu ya mahusiano mazuri. Kwa tunategemea mambo mazuri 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 mazuri. Hivyo yani bana, mgogo mmoja yako MC Super Junior. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV. Itakuwa mpango mpango na sio kesi. Mwaka 2025 ndio mwaka pekee ambao unahisi unaenda kufanikiwa mwanangu. Kikubwa ni kuishi kwenye ndoto na kutegemea yale mazuri, yapo na mabaya yapo, lakini sio mbaya, tuendelee kuvumilia bana. Noma sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV.